Katika maombi yako yote usiache kuomba kibali kwa Mungu. Omba Mungu akupe kibali machoni pake na machoni pa watu. Ukiwa na kibali utafanikiwa kwa wepesi. Ukiwa na kibali utachaguliwa kwa haraka. Nikukumbushe mambo haya ya msingi kabla sijakuombea. Kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 17. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Utagundua kwamba kilichomfanya Esta aonekane ni kwa sababu ya kibali. Kibali ndio kilimfanya Esta aonekane, na Mungu alimstahirisha kwa kumpa neema. Unahitaji kibali ili uonekane wa tofauti. Unahitaji kibali ili mambo yako yakubaliwe kwa wepesi. Kwenye biashara tunahitaji kibali. Kwenye ndoa tunahitaji kibali. Kwenye kazi tunahitaji kibali. Kwenye kila tunakoenda kufanya mambo yetu tunahitaji kibali. Kibali ni wepesi. Kibali ni nguvu ya Mungu kukupa mafanikio. Kibali ni kutofautishwa na watu wengine. Omba kibali mbele za Mungu. Kibali cha Mungu kikiwa pamoja nawe, bado hujachelewa. Kibali cha Mungu kikiwa pamoja nawe, usijikatie tamaa. Bado hujaomba kibali. Ukiomba kibali, mbona inawezekana? Ukiomba kibali, kazi yako itakuwa nzuri. Ukiomba kibali, biashara yako itavutia. Ukiomba kibali, kila unalotaka ulifanye litafanikiwa kwa wepesi. Kibali ni kitu muhimu sana. Kibali ni jambo la muhimu sana mtu kuwa nalo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Biblia inasema kwamba na yule mtoto Samueli akazidi kupata kibali, yani akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Samueli alipata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Soma vizuri kitabu chako cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Utaona unahitaji kibali kwa watu. Unahitaji kibali kwa watu waliokuzunguka. Kama vile Samueli alikuwa na kibali mbele za Mungu na alikuwa na kibali mbele za watu wanaomzunguka. Ukiwa na kibali, hautaitwa tena mwenye mikosi. Hautaitwa mwenye kukataliwa. Hautaitwa mwenye kucheleweshwa. Hautaitwa mwenye hila, mwenye giza. Utaitwa mbarikiwa, mwenye nuru. Kila mmoja atatamani uwe karibu naye. Kila mmoja atatamani akuweke karibu naye. Kibali kikiondoka, utaonekana hufai. Hata ukitenda kwa wema, ukifanya mambo kwa ukubwa, lakini hayataonekana. Kuna watu wamechafuliwa, hawaonekani kabisa. Hata wakitenda mema, yanaonekana mabaya. Hata wakijitahidi kufanya kwa uzuri kabisa, kwa nia njema, lakini mambo yanaonekana mabaya. Kuna mwingine anafanya kwa uchache tu, lakini anaonekana na anapewa kipaumbele. Baada ya maombi haya, utaenda kuheshimika, utaenda kupewa kipaumbele, utaenda kukumbukwa, utaenda kuonekana, utaenda kuthaminika. Waliokusahau watakukumbuka, na popote ambapo uliwahi kupeleka chochote kitakumbukwa kwa jina la Yesu. Utakumbukwa na Mungu, utakumbukwa na Mungu. Mungu akupe kibali machoni pake. Mungu akupe kibali machoni pa watu wanaokuzunguka. Mungu akutetee. Inuka tena, usijikatie tamaa. Usione kwamba ndio mwisho wa mambo yako. Omba Mungu kibali, atakuondolea hayo mabaya. Omba kwa Mungu kibali, madeni yatakuwa sio fungu lako. Omba kwa Mungu kibali, utajiri wa mataifa utakujilia. Kibali kikiwa pamoja nawe, utaenda kufanyikiwa katika mambo yako yote. Nataka nikuombee kibali kwa Mungu. Weka mkono wako kwenye kichwa chako. Weka mkono wako kwenye kichwa chako. Asante Mungu kwa neema hii. Asante kwa neema na kibali ambacho unaenda kukiachilia kwa mtu huyu. Baba, ninaondoa kila giza lililokaa kwenye sura hii. Ninaondoa kila giza. Naondoa kila ukame na ukungu wa giza uliokaa kwenye mikono, uliokaa kwenye miguu, uliokaa kwenye fursa mbalimbali zilizo mbele yake. Nakataa roho ya kukataliwa, roho ya kucheleweshwa. Ewe pepo la kukataliwa, ewe pepo la kucheleweshwa, ewe pepo uliyeiba kibali, ewe giza unayetumia nyota mtu huyu, hauna mamlaka. Achia nyota yake, achia kibali chake, akatambulike na kuonekana kila analolifanya. Na natabiri na kukutamkia, ukapande kiwango, ukapande cheo, ukakumbukwe. Kubaliwa na Bwana, kubaliwa na wanadamu. Kila ambaye alikuwa amekuwekea hila, yeyote aliyekuwa amekuwekea ubaya kwamba usionekane, akapigwe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimekaa ndani yako ambacho kinakufanya utafsiriwe vibaya tofauti na vile ulivyo, ambacho kinakufanya uonekane tofauti na vile ambavyo uko ndani, hiyo kazi ya giza na ilipua kuanzia sasa. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Toka we kazi ya shetani. Achia kibali cha mtu huyu katika kila jambo, mipango yake, maendeleo yake, mambo yake anayoyataka Mungu amtendee. Achia kibali chake, toka kwa jina la Yesu. Mwingine umemzuia mtu huyu asipate ndoa, asiweze kudumu kwenye ndoa, mmeondoa amani ya ndoa, mmeleta magomvi. Mwingine umemzuia asiolewe, toka we pepo. Mwingine umemzuia asipate mahusiano yanayoeleweka. Mwingine amekuwa na mahusiano vipande vipande, toka we pepo. Unazuia kibali cha ndoa, achia kibali cha ndoa. Mwingine kibali cha kazi, unatafuta kazi upati. Mwingine kibali cha kupata watoto, toka, achia kibali, toka, achia kibali, toka, achia kibali. Mwingine kibali cha safari umezuia, achia kwa jina la Yesu. Mwingine ameweka application zake mahali lakini hakubaliwi, hajapewa majibu, achia kuanzia sasa. Ninakuombea kibali chako kifunguliwe. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, minyororo yote ikatike. Ewe nguvu za giza, toka, moto kwa jina la Yesu. Ninakuteketeza, ninapiga roho ya shetani, naipiga roho ya nyoka inaondoa kibali iliyokaa ndani yako. Na kama kuna vitu ulilishwa ambavyo vilikuwa vinaondoa kibali chako, vinaondoa kukubaliwa, ninavitapisha. Panda, tapishwa, panda, tapishwa, panda. Mwingine unasikia kina kitu kinataka kitoke lakini kinarudi tena ndani, na iondoa roho ya giza. Mwingine wakati nakuombea unasikia kupiga miayo, funguliwa, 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 toka, achia nyota mtu huyu, achia kibali chake, moto kwa jina Yesu. Majini, mapepo, vitu vya giza vilivyokaa kwenye nyumba hiyo, vilivyokaa kwenye maeneo hayo, toka, ungua kwenye kitovu hicho, moto kwa jina Yesu. Kwenye miguu hiyo, toka, achia nyayo hizo kwa jina la Yesu. Achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali. Wengine mapepo yamekaa kwenye nywele na alipua, moto kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninalipua hizo roho za giza, nalipua hizo roho za kipepo, nalipua hizo roho za giza zinazoondoa kibali. Achia kibali, achia kibali, achia kibali. Hata mtu akafanyikiwe, hata akafanyikiwe, afanyikiwe, afanyikiwe, apate kazi, apate ndoa, apate heshima, watoto wake wakafanyikiwe, nyumba yake ikafanyikiwe kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza inaondoa kibali kwa ndugu zako, watoto wako, watu wako wa karibu, pengine ni watu ambao unawaheshimu, wamezuiliwa, nasema leo wakafunguliwe, na ninafungua watu wa hatima yako wakutanishwe na wewe. Pokea neema ya kukutanishwa na watu wa hatima yako, watu watakao kufikisha mahali pa heshima katika jina la Yesu. Yeyote aliyekusimamia kukuzuia kibali akuachie, natangaza akuachie madhabahu za kipepo, uchawi na uganga, ukuachie moto kwa jina la Yesu. Nateketeza kila kazi za giza kwenye kichwa hicho ulichokigusa sasa. Funguliwa, kibali kifunguliwe, sura yako ikombolewe. Kila uchafu na uondoa, kila uliyepakwa uchafu kwenye sura yako, na ikomboa sura yako, na komboa mikono yako, na komboa heshima yako, na komboa nafasi yako, na komboa kiti chako katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikawe pamoja nawe. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Nenda kafanyikiwe, nenda kafanyikiwe, nenda kafanyikiwe, nenda kaone wepesi, nenda kakumbukwe na Mungu, nenda ukauone mkono wa Mungu. Nenda katika jina la Yesu. Natabiri ushindi kwako, natabiri kuinuliwa kwako, natabiri heshima yako, natabiri kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, akutendee mema. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ubarikiwe sana wewe ambaye unanifuatilia kila siku. Umenichagua niwe sehemu ya familia yako katika imani. Mungu akubariki. Namshukuru Mungu kwa kibali hiki. Ubarikiwe wewe ambaye umenifuata kwa mara ya kwanza. Mungu akutendee mema, akufungue, akutane na wewe na ukauone muujiza. Ikiwa unahitaji kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba yangu private, ni namba hiyo ambayo inaonekana kwa skrini yako. Na wewe ambaye unahitaji kuachilia sadaka yako ya hiari kabisa kwa ajili ya kusindikiza maombi ya kibali, basi unaweza kaiachilia kwa namba inaonekana kwa skrini yako. Mungu akubariki, Mungu akufungue. Imani yako ndio msaada wako. Maombi ni dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.